Bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi zaidi na taarifa za kimichezo, lakini pia burudani utaendelea kuzipata kupitia ukurasa wangu huo wa Instagram, lakini pia kupitia mtandao au ukurasa wa kwangu wa YouTube @PM Online. Unyama ni mwingi. Kwa wale ambao tayari wamekwisha kusubscribe, nadhani unafahamu ni vitu gani ambavyo tumekuwa tukifanya. Taarifa zote kubwa za kimichezo, burudani, exclusive interview zote za wasanii wako pendwa unazipata hapa kupitia channel ya PM Online. Sasa alikuwa kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club Muharami Sultan mwenye umri wa miaka 40 pamoja na wenzake watano wanaendelea kusota rumande kutokana na upelelezi wa kesi inayowakabili kutokukamilika. Unajua huyu ni mmoja kati ya makocha ambao waliweza kukanwa, unajua kukanwa kule kwa Yuda, sasa kulifanyika pia kwa mwana huyu hapa Muharami Sultan mwenye umri wa miaka 40. Kama unakumbuka scenario ambayo iliweza kumkuta, aliweza kutuhumiwa kukutwa na madawa ya kulevya, lakini uongozi wa Simba uliweza kumkana na kusema kwamba haujampa mkataba rasmi wa kuwa kocha wake wa makipa, lakini pia ni mkataba ambao walisema walikuwa pia wanamwangalia, yani hakuwa mwajiriwa rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Yani ni moja kati ya mkano ambao uliweza kufanyika kwa mwamba huyu hapa. Sasa Muharami na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka 8 yakiwemo ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 34.89 pamoja na kutakatisha fedha. Sijui umenielewa hapo? Yani Muharami na wenzake watano wanakabiliwa na mashtaka 8 yakiwemo ya kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa kilo 34.89 pamoja na kutakatisha fedha. Leo Ijumaa, nilikuwa namaanisha taarifa hii iliweza kuandikwa jana Novemba 17 mwaka 2023. Wakili wa serikali Frank Michael alieleza mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kwamba wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuweza kutajwa tena. Sasa kutokana na maelezo hayo, hakimu Ruboroga ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 28 mwaka 2023 itakapotajwa na washtakiwa wapo rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana. Unajua kesi ya madawa ni moja kati ya kesi nzito kweli kweli, sio nyepesi kama jinsi ambavyo kesi nyingine zipo. Ni kesi ambayo kwa nchi za wenzetu huko unaweza kukutana na kitu kizito kama kuweza kupotezwa kabisa uhai wako, nikiwa namaanisha kuweza kunyongwa, lakini pia wengine wanakufunga maisha jela, iwe ni za kwako sio za kwako, ila zimekutwa kwenye kifaa ambacho wewe umeandika jina lako, nikiwa namaanisha kwenye begi lako kwa mfano la kuweza kusafiri au sehemu yoyote ambayo ulikuwa unapita nalo na likatajwa kwa jina lako, basi hawana huruma na wewe, wanaweza kukunyoa mapema kweli kweli. Tunashuhudia pia, tumewahi kuona baadhi ya taarifa mbalimbali zikiwa zinaeleza kwamba mtu fulani ananyongwa kutokana na kukutwa na dawa za kulevya, hasa kwa wenzetu kama China. Ni moja kati ya taifa ambalo lina sheria kali kweli kweli. Ukikutwa na madawa ya kulevya, basi unajua kabisa ndiyo mwisho wa maisha yako ya kuwa uraiani, au ni mwisho kabisa wa maisha yako hapa duniani. So hata hivyo, kesi hiyo ilisikilizwa kwa njia ya video huku washtakiwa wakiwa rumande. Mbali na Muharami, washtakiwa wengine ni mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma, kambi ya Zuberi Saif, Zuberi Saif, Saidi Matwiko Magole, Maulidi Mzungu Mbonde Kisemvule ambaye ana undugu na Muharami, John Chipanda Kitunda ambaye kazi yake ilikuwa ni kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka Cambiaso Sports Academy, pamoja na Sarah Joseph. So hao ndio watu ambao wanashtakiwa kutokana na Kesi hiyo ya kuweza kukutwa na dawa za kulevya. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani pindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ Scott, that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_. Na tatu, wakili wa serikali Frank Michael alieleza mahakama ya hakimu mkazi ya Kisutu kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika na kwamba wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kuweza kutajwa tena. Na sasa kutokana na maelezo hayo, hakimu Ruboroga ameahirisha kesi hiyo hadi Novemba 28 mwaka 2023 itakapotajwa na washtakiwa wapo rumande kutokana na kesi hiyo kutokuwa na dhamana. Unajua kesi ya madawa ni moja kati ya kesi nzito kweli kweli, sio nyepesi kama jinsi ambavyo kesi nyingine zipo. Ni kesi ambayo kwa nchi za wenzetu huko unaweza kukutana na kitu kizito kama kuweza kupotezwa kabisa uhai wako, nikiwa namaanisha kuweza kunyongwa, lakini pia wengine wanakufunga maisha jela, iwe ni za kwako sio za kwako, ila zimekutwa kwenye kifaa ambacho wewe umeandika jina lako, nikiwa namaanisha kwenye begi lako kwa mfano la kuweza kusafiri au sehemu yoyote ambayo ulikuwa unapita nalo na likatajwa kwa jina lako, basi hawana huruma na wewe, wanaweza kukunyoa mapema kweli kweli. Tunashuhudia pia, tumewahi kuona baadhi ya taarifa mbalimbali zikiwa zinaeleza kwamba mtu fulani ananyongwa kutokana na kukutwa na dawa za kulevya, hasa kwa wenzetu kama China. Ni moja kati ya taifa ambalo lina sheria kali kweli kweli. Ukikutwa na madawa ya kulevya, basi unajua kabisa ndiyo mwisho wa maisha yako ya kuwa uraiani, au ni mwisho kabisa wa maisha yako hapa duniani. So hata hivyo, kesi hiyo ilisikilizwa kwa njia ya video huku washtakiwa wakiwa rumande. Mbali na Muharami, washtakiwa wengine ni mmiliki wa kituo cha Cambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma, kambi ya Zuberi Saif, kambi Zuberi Saif, Saidi Matwiko Magole, Maulidi Mzungu Mbonde Kisemvule ambaye ana undugu na Muharami John Chipanda Kitunda ambaye kazi yake ilikuwa ni kutafuta vijana wenye vipaji na kuwapeleka Cambiaso Sports Academy, pamoja na Sarah Joseph. So hao ndio watu ambao wanashtakiwa kutokana na kesi hiyo ya kuweza kukutwa na dawa za kulevya. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani pindi tu ambapo zinatokea. Minute Official PMTZ Scott, that's my IG name. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa hiyo alama kengele na kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_.